Fahamu mzee tangu nikiwa Chadema miaka ya 2009 mpaka 2014 niseme, tumefanya kazi pamoja. Wakati fulani tulikuwa na migogoro migogoro ya viongozi hapa na hasa madiwani. Nimekaa sana hapa nikishughulikia hayo mambo ya migogoro ndani ya chama. Alinisaidia sana, alinipa mawaidha, na hata nimeshangaa Mheshimiwa Lucy ananiambia baada ya Sadik Meki kuondoka, kukawa na minong'ono kwamba Makonda alikuwa analetwa hapa, hati mzee akasema a atakuwa Mama Mghwira. Sasa nimeshangaa sana, nikasema labda yeye aliteta na Mheshimiwa Rais au alitoa wapi sijui.
Mimi Anna Elisha Mghwira naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Ninaamini kazi ya mkuu wa mkoa ni kusimamia shughuli za maendeleo kwenye mkoa. Sijui kama kipo chama kinachopinga maendeleo ya kila eneo la nchi yetu na hata nje ya mipaka ya nchi yetu.
Wapo watu kila kitu ni kupinga tu. Siteui watu wanaopiga piga kelele. Ninateua mtu ambaye ninajua nikimpeleka mahali atafanya kazi kwa niaba ya Watanzania. Nenda ukafanye kazi, katumikie Watanzania, kamtangulize Mungu, kafanye kazi ya Mungu kwa ajili ya Watanzania, katatue shida za Watanzania. Kusema utasemwa tu. Umeshaingia humu sasa, wengine wanakuonea wivu. Wapo watakao kuonea wivu wa kwenye chama chako, wapo watakao kuonea wivu waliokuwa wana CCM walitaka nichague tu kutoka CCM. Wapo watakao kuonea wivu hata wa Chadema kwa sababu sikuchagua huko, pamoja na kwamba wako wengi wananiombaomba mpaka wabunge, lakini nimesema hapana, nataka upinzani uwepo.